Wapi?
Uli overspeed.
Niko sawa.
Mikiyieu
Mikiyieu pii. Mikiyieu tukul. Ekimbaa oleng. Oltung'ani meeta ewueji netelekua. Paa enkop ang siwueji keponu iltung'anak aikonyarie yiok. Mikiyieu. Mikiyieu. Memiri. Memiri mokure anya enkop ang. Memiri lakaibala.
Mejing'u pii.
Kake metaduariki.
Ong'uan, milioni 4. Nemir aamiraki ina project. Nikintayutuo apa mploti aamiraki iltung'anak aitambo aamir iltung'anak, mikiata tenakata sokoni aitukuo lelo tung'anak.
Etii kulikae shambai loltung'anak oowaki.
Ore ilchambai, ore kulo apa lasar lookishikir ninye apa vice chairman noo 77 naata apa ake olchamba lenye. Naning' ejo etimiraki kat uni. Neeku ore kulo arin enkop ake olopeny.
Amaa nchoitie apa nchoitie apa ntaitoli, amaa nchooyo ntaitoli amaa neponu kulo mukurani kulie aitayu ashu aitobir ilchambai.
Ore apa inakata ore kulo shambai ootimiraki, ore ng'ole taata nayawuaki etimira dii apa neeku mayiolo ajo nanu aja. Naa ilchambai loltung'anak etudung'oki ilukuny olchambai. Nepuo airorie iltung'anak le serkali nitayuni mpala.
Neeku meeta ore ake ninye meyiolo ajo.
Ore ilo duo oibala aisul naipotu nisik nikiponu duo aishiraki commissioner peyakini yiok kulo tung'anak neponu aliki, pekiponu atumo neponu alimu pee eiturrari ina toki ashu eibung'i amu kirriki ninye olorere.
Amaa peeta osiligi te commissioner naa kaji etiaka ntae?
Ekiata ore commissioner etejo kaing'oru iltung'anak pookin le serkali nikitolikitio nijo keyau pookin pee ikasoli ina toki.
Ng'ae oota Tasati.
Etabaikino.
Naa ore duo inakop iyiok apa odung'ito inakop nemir imploti olopeny nemeeta enebak. Ishiritae doi kinosita oshiake irkesin ometimira ninye nooloputa kajo emeeta dii shida naas enkop. Ore kitotona apa nikitoni esidai nikiramatisho nikindipa apa enkop ang' neponu.
Ormarei lenye meidai. Meidai. Tiaki ndapashayu. Tiaki nkishu enyenak meidapashata.
Amu tenelo nepuku osarge enakop neji iyie. Itin inonok nimbukoo noormaasai. Amu tenelo nepuku osarge enakop neji iyie. Itin inonok nimbukoo noormaasai.
Amu etejoki taa doi etejo enakop naji ijo etii apa ewueji neitunaishe, eji netejo apa kajo taa etu apa chama.
Napeleka picha yetu wapi?
Picha. Ni shamba tulikuwa tunaangalia. Kako kazuri hii.
Adung'u ena.
Napenda hizi dogi. Tena maneno ya dogi. Kako kazuri. Kako poa? Kako poa hii dogi.
James Ole Marima kutoka sehemu za OLDONYORASHA. Tukiwa hivi sisi ni member wa OLDONYORASHA. Tuko hapa tu kwa jambo moja, tuko kwa ulalamishi ambaye tukilalamikia ardhi ya OLDONYORASHA. 20 years ilikatakatwa hiyo mashamba na tukapewa tukiwa mamemba OLDONYORASHA, kila mtu akapata shamba yake. Na sisi tukiwa hivi, sisi ni mandugu, sisi tunapendana hao wengine tukiwa hiyo group pamoja. Lakini sasa tulipata watu wabaya wametuingia katikati, wanataka kunyakua mashamba ya hao watu wenye unaona hapa. Na sisi kwa kauli moja tukiwa watu wa OLDONYORASHA tunasema hiyo kitu haitafanyika na haitawezekana. Na tunaongea kwa lugha moja na tunaongea kwa njia moja, na sisi shida yetu tu ni mtu mwenye anakuja kuchukua mashamba yetu kutoka ile barabara ya Mara ile inaenda Masai Mara mpaka barabara ya kwenda Narosura. Wanakata mashamba yetu, kukata shamba kila shamba kila shamba mpaka hizo mabarabara yote mbili. Na tunasema hatutaki hata kidogo, hata kidogo. Na sisi tuko hatuna shida, lakini mwenye atadhubutu kukaribia hiyo mashamba, akuje kuchukua hiyo kukanyanga hiyo mashamba, tunaomba serikali yetu, na tumeingia ofisi ya county commissioner na tumeongea na wako pamoja kabisa saa hii na sisi, na tunasema ya kwamba serikali iingilie kati, kwa sababu hao watu wanataka kuleta umwagikaji wa damu. Kwa sababu mimi siwezi kubali shamba yangu mtu akuje kukanyanga shamba. Hatuwezi kukubali hata kidogo, hata kidogo. Ashe oleng.
Naitwa Jeremiah Kipila. Nimetoka Group Ranch OLDONYORASHA. OLDONYORASHA ilisafiwa watu 1997 na ilimalizika. Kila mtu alikaa kwa imani, hakuna mtu alikaa na shida kwa ajili alipewa shamba yake kulingana na venye iliandikwa agreement. Kufikia hapo sasa, kila mtu alienda kukaa kwa shamba yake miaka 25. Kuanzia saa mahali tuko, tulikuja Narok Town, tulikuja ofisi ya County Commissioner tukitafuta usaidizi kutoka kwa serikali, tukiwaambia kwamba kuna wezi wamekuja OLDONYORASHA wakiongozwa na kiongozi mwenye aligawa hiyo ardhi ya OLDONYORASHA, wakisema ya kwamba kuna ardhi ilibaki. Na tuka hapa tukipitisha ya kwamba tukiwa komiti ingine, wa komiti ingine wakiwa hapa wakiongozwa na hawa wazee ya kwamba hakuna ardhi ilibaki. Hakuna ardhi ilibaki. Hawa wazee walikuwa pamoja na huyo mzee Njebit na wanapitisha ya kwamba hakuna ardhi ilibaki. Saa hii kuanzia mahali hapa tuko hapo OLDONYORASHA hakuna imani. Machifu ya huko wakiongozwa na senior chief Lepore akifuatwa na Ben Otoni wananyanyasa watu huko, kusongasha mashamba ya wananchi, wanapiganisha watu. Kwanza mimi mwenye nasimama hapa nilinunua hapo OLDONYORASHA 2001, nikaishi kwa shamba letu, nikaleta survey tukatoa shamba letu iko sawa. Juzi walikuja kwetu wakasongesha mzee mwingine, wakatugongesha. Hao machifu walikuwa wananitishia maisha. Nataka kuambia serikali ya Kenya Ikiongozwa na county commissioner, mchukue hatua. Hiyo area tumetoka hakuna chief. Wale machief tuko naye ni wale wananyanyasa watu, ni wale wanaleta wakora kuambia ya kwamba kuna shamba imebaki. Na sisi tunasema hapa hakuna shamba ilibaki.
Naitwa Turanda Lekenta. Nimekuja hapa, nimekuja kwa commissioner. Sababu hiyo watu wa ukora wamekuja kugawa mashamba mbele. Shamba ilikuwa nimegawa shamba wenyewe. Hii shamba ilikuwa nimekata mwisho mwisho. Nimepewa watu mwisho mwisho. Karibu mwaka 30 imekaa. Hao wamekula mablot, iko soko wamekula mablot. Iko pahali iko eka 4 pahali iko project. Wamekula hiyo eka 4. Kwa hiyo watu wamezoea, wamekula kitu yote mpaka saa ile namaliza ndio wameanza kukata ardhi huko juu, kukata watu, shamba ya watu yote. Sema eka 1000 na kitu. Kwa hivyo watu ndio wanakuja leo kuambia serikali kutupa ile maneno sababu ile mashamba ya wenyewe. Sababu damu naanza mwagika. Hata watu wanangoja na mkuki na kumaliza. Kwa hivyo hii watu natakiwa kuosha hii shamba sababu ni wenyewe. Wakora tu ndio hiyo wanakuja. Shamba na hiyo shamba
Unaweza tueleza hiyo group ranch yote kwa sababu nyinyi ni committee ilikuwa eka ngapi na mnasema ni ngapi inaweza kuwa imeibiwa?
group ranch hiyo ilikuwa group ranch iko eka 30 na kitu. Na hiyo imegawa yote, hakuna kitu imebaki. Imelinganisha watu. Imelinganisha watu. Kila mtu
Enyoru likae tung'ani osuju iltasati.
ana Kiswahili nyaka ro Masai nyaka ro. Kwa hivyo hii watu natakiwa kushughuliwa watu wakali. Sababu watu wangemalizana hapo. Sababu wamezoea, wamekula kula bahali mpaka wamekuja kata shamba wenyewe. Hiyo sababu imemaliza ile mayaka mablot mashamba kumaliza. Kwa hivyo nataka nikualia serikali, alafu watu wanashikwa na hii mashifu. Sasa ile wasichana kwenda lia mashifu, naona kama iko group. Tena mashine nasema sisi wameshukua watu wa serikali, hakuna pale nakwenda. Sababu wamepewa ile wakubwa Alan na hiyo DC commissioner hao wamesema wamepewa ardhi. Kwa hivyo nikija commissioner waambie watu hiyo hakuna shamba hapo.
Sawa.
OLDONYO RASHA. Kwa hivyo ile salama ndio kuja sele.
Hali ya usalama huko inakaa namna gani sasa hivi?
Yeah.
Ketii wasiwasi enkop Kiswahili.
Watu nangoja hawa, watu kama anakuja hiyo watu napigwa. Kama serikali hapana chukua hatua kali, iko mshale, iko mkuki, iko vile watu nataka kuja kawa hapo.
Ni Reverend Amos Ole Marima. Sisi ni member pande ile ya OLDONYO RASHA, na leo tumekuja kwenda katika ofisi ya County Commissioner juu tunataka amani, na tunaona hii jambo ikiendelea namna hiyo inamaanisha kwamba watu watakuja kupigana wenyewe kwa wenyewe, na hatutaki. Kile tunataka kusema ni kwamba tumekuja kulilia serikali ili waweze kukomesha, maana unajua ukiambiwa na chief kwamba kuna haki ununue shamba mahali ambaye hakuna, unaamini maana ni mtu wa serikali. Kwa hivyo watu kama hao ambaye ni machief, ikiwezekana waonywe kabisa vile tumeambia county commissioner, na pia tunaomba katika ofisi ya ardhi kwamba hatuna imani na county registrar, huyu mtu ambaye anakaa hapa, ile mtu ambaye unaambia achunge ng'ombe yako na unaamini kwamba anachunga, na baadaye jioni unakuta ng'ombe imeuzwa. Kwa hivyo kama tuna imani na yeye achunguzwe kabisa, maana kama unaenda kuhongwa na shamba zetu hatutakuwa na imani kabisa kabisa kwa hiyo jambo. Kwa hivyo tunaomba serikali waangalie jambo hilo, wachunguze hao watu kabisa. Kwanza ile surveyor ambaye anakuja kupitia mashamba ya watu na anajua tayari imeshakatwa, hiyo tunajua kwamba hatutakubali. Na ukikuja tena shauri yako, maana sasa ukikuja kuleta shida na kukonanisha watu, tunalenga mtu ambaye anakuja kuleta shida. Kwa hivyo tunasema hatutaki na hatutaki na hatutaki. Pia kuna watu ambaye wanaitwa wash wash ambayo wamezoea tabia. Sasa hii ukichelewa kuja kuchukua title yako hapa Narok, unakuta imeshukuliwa. Watu wanabadilisha jina, unapatiwa mtu mwingine. Wale ambayo tayari sasa ndio wanalengwa ni kana kwamba watu wote wa OLDONYO RASHA. Maana wale ambayo wako hapo mwisho mwisho ni watu 18 ndio wanalengwa kuanzia Kenda mpaka Nambaso pale ambayo wanashikana na ile barabara ya kuteremka pale na Rosura. Kwa hivyo hao ndio wanasongeshwa, baadaye wale wengine wanasongeshwa mpaka hapo Wasongiro ndio ilipatikane eka 1125. Kwa hivyo hatutaki shamba zetu ikatwe na hatutaki na hatutaki.
Hatutaki.